Kanuni namba 1 ya Jeshi la Polisi Tanzania maarufu PGO namba 1 inatamka kila askari polisi kuheshimu na kulinda haki za kila mtu kama zilivyoelezwa katika katiba mbili, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakikisheni mnaenda kutenda haki bila upendeleo wowote, na mkumbuke kuwa usalama na amani vinawezekana pale haki za kila mtu zinapoheshimiwa. Mkifanya hivyo, mtaongeza imani ya wananchi kwa Jeshi la Polisi na kujenga mahusiano mazuri na jamii. Niwakumbushe tu kwamba hata katika mafundisho ya dini, kulinda na kusimamia haki, heshima na usawa kwa watu wote ni mambo yanayosisitizwa. Ukisoma Biblia Zaburi 82:3 nasema kwamba inatukumbusha kwamba watetee wanyonge na yatima, tetea haki na masikini na wenye kuonewa. Watu wote wanaokuja vituo vya polisi kuleta malalamiko yao, maana yake ni kwamba wanalalamika kuonewa. Twende tukawasikilize. Jukumu letu ni kufanya uchunguzi ili kusaidia vyombo vingine vitende haki. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeenda sambamba au tumeyaishi haya mafundisho ya Zaburi 82:3. Katika Qur'an tukufu surati An-Nisa aya ya 135, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa uadilifu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuweni mashahidi kwa haki, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wenu na jamaa zenu. Maana yake kwa kifupi ni kwamba kwenye haki hatuangalii kwamba anayeporwa haki yake ni ndugu yako, ni jamaa yako au si jamaa yako. Cha msingi unatakiwa usimamie kwenye haki, hata kama ambaye anapora haki ya mtu ni ndugu yako, ni mzazi wako na kadhalika. Tukiweza kufanya hivyo, basi tutakuwa tumeyaishi mafundisho ya dini kama anavyotutaka. Hivyo niwaombe kwamba muende mkasimamia haki na mjiepushe uporaji wa haki kinyume cha sheria. Mjiepushe na ukamataji holela wa raia, matumizi ya nguvu kupita kiasi, kwani matendo haya na mengine ambayo sikuyataja ni kinyume na maadili ya Jeshi la Polisi kama inavyosisitizwa kwenye wimbo wetu wa maadili ambao tumeuimba hapa leo hii.